Yangu ya pili, Mheshimiwa Gavana ya Tana River, His Excellency Dr. Dhadho Godhana Gazae, mimi nakushukuru sana wewe kunipata nafasi hii, kwa sababu nimekuja sherehe, hata kama nimekosa kiti, mimi sijakosa kiti, mimi sijakosa kura, nilikosa kiti ambayo ni kitu kawaida, si ndio? Alafu hii dunia iko na mzunguko, kuna wakati ni yako na Mungu anasema wakati mwingine ni ya mwingine. Hii uwanja ni hii, nimeteremsha ndege mara mbili. Watu madogo mnakumbuka? Hapa watu madogo mnakumbuka? Nimeteremsha ndege mara ngapi? Na sijakuja kujisifu kwa sababu kulifurika na nikaleta chakula, na wakati huo mimi nilikuwa I was so powerful in the last system. Na saa hii ndio niko more powerful kama una habari. Yule hana habari akuwe na habari. Saa hii ndio niko more powerful kushinda hata wakati mwingine. Na kazi yangu huwezi jua, na kuangalia tu. Sasa basi, Mheshimiwa Gavana, wewe ndio shujaa yangu. Hujasikia? Gavana Godhana Gazae, wewe ndio shujaa wangu, bila kuangalia left wala right, sababu wewe umekaa hapa na viongozi wote, ukaangalia upande yote, ukasema yule ndugu yangu mbona hajapewa nafasi. Ingekuwa mimi protocol singeongea mbele ya mbunge, nyuma ya mbunge na seneta mzima. Nyinyi ndio mlisimamisha na kutaka namna hiyo. Walikuwa alipitia tu, yaani nimepitia tu, walikuwa mpaka tuambiane. Walikuwa wamenifanyia rigi kwa sanduku, wakafikiria madogo pia watanifanyia rigi. Hiyo hesabu haiwezi ingia. Kwa hiyo Godhana akakaa akanitambua mimi, Godhana wewe ndio shujaa wangu. Semeni Godhana ndio shujaa wetu. Semeni Godhana ndio shujaa wetu. Kwa sababu Godhana waziri akiwa waziri, mimi ndio nilichukua kiti kwake. Hapo nilipeleka kotini. Tulifanya kazi pamoja. Sawa sawa? Akanitambua, nikamtambua nikiwa mbunge. Ndio anajua hisani. Hisani hulipwa na
Hisani.
Asante sana.